You are the one I waiting for, someone like you never seen before. Kwa begi, I'm the king of control. Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya Harmonize katika nyimbo yake ya Falling in Love. Ni nyimbo ambayo ilifanya poa. Kwa nini nasema ilifanya poa? Kwa sababu sio nyimbo mpya, ni nyimbo ambayo ya pili katika albamu ya Harmonize, albamu ya Afroeast. Ila nasema kwamba video yake ni mpya, kwani hatukuweza kuona video, lakini leo ni kwa mara ya kwanza tunaona video ya Falling in Love katika account official ya Harmonize. Nyimbo imefanya poa sana kama audio ilivyofanya poa, kwani watu wengi audio waliweza kuifanyia cover na Harmonize aliweza kushare na kuwasifu, waliweza kufanyia cover ya nyimbo ya Fall in Love. Nyimbo hii ukiangalia kwamba location yake sio Tanzania, hii ni South Africa moja kwa moja. Mara nyingi Tanzania Harmonize huwa anampenda kumtumia director Haskana na anazidi kufanya vizuri. Hata nyimbo ya Ibra aloshirikishwa na yeye One Night Stand aliweza kutumia Haskana, lakini nyimbo director ni JS kutoka pale South Africa. Okay, movie inaanza kwamba Harmonize yuko kwenye gari na yuko katika issue zake za kawaida huku akiendesha gari yake, lakini anapata matatizo fulani wakati anaendesha gari yake. Anaamua kusimama ili kuangalia tatizo gani ambalo lilipelekea gari yake kuleta matatizo, kwani gari yake ilikuwa ikitoa mlio fulani hivi wa danger, yani wa hatari kwa magari ipo katika matatizo. Ndipo aliona kwamba kwa peke yake hawezi kutatua tatizo hilo na akaanza kukata tamaa, yani ile ku give up. Ushaona? Kwa hiyo Harmonize akakaa bila kufanya kujua chochote, lakini baadaye mbeleni akaona kibanda cha simu rangi nyekundu, akaona pale anaweza kupata msaada. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe. Director kuna sehemu alijisahau kidogo. Ukiangalia hapa kwa juu, ukiangalia mbeleni ya gari ya Harmonize hakuna kibanda cha simu, lakini tunaona kwamba baadaye Harmonize anaenda katika kibanda cha simu. Hapa director alijisahau kuunganisha picha. Kwa juu angetuonyesha kile kibanda, lakini hakutuonyesha, ikimaanisha hizi ni sehemu mbili tofauti, location mbili tofauti, alafu baadaye akaja akaziconnect akaziunganisha ikatoka kitu kimoja, lakini hapa alijisahau, kwani watu wengi sisi tunakuwa tunachunguza video inayotoka mwanzo mwisho. Lakini director shout out, nyimbo imekaa poa na video ni nzuri sana. Okay, tunaendelea. Baada ya Harmonize sasa kuingia katika kibanda cha simu, kupiga simu kwa ajili ya msaada, hafla akamwona mtoto mkali. Watu wengi walizania ni Sara, huyu hapana, sio Sara, yule mke wake. Ndipo Harmonize akasahau masuala ya msaada kuhusu gari yake, akaona hapana, hapa hapa niunganishie dili hapa, mtoto mkali kama huyu bana anapita. Ndo akaanza kutoa mistari yake kama you are the one waiting for, someone like you never seen before, kwa begi I'm the king of control, akimwambia mtoto huyu Shona. Sasa mtoto baada ya kuomba maneno hayo, sasa akaanza kushake the body, akaanza kutikisha mwili huku Harmonize akichachawa na kuanza kumshika mkono. Alisahau kwamba ana matatizo katika gari yake. Ndipo mtoto baada ya kutaka kuondoka, Harmonize akakumbuka, kuna namba, wacha nichukue namba. Ndipo akamwomba namba, dogo akatoa namba, ikawa mambo yamekaa fresh. Unajua kwamba South Africa kuna magangster. Mara nyingi South Africa kuna magangster, watu ambao wakorofi sana ukiwasumbua. Sasa Harmonize amekuwa washikaji zake au magangster, ndio maana unakuta hapo wanavuta sigara, hiyo ni kawaida, bangi ni kawaida. Sasa Harmonize ni washikaji zake, wamekutana nao hapo, wamekaa wanapiga story, hafla anatokea mtoto mkali. Unajua magangster akitokea mtoto mkali na kushtua, oya, chukua basi mzigo wapo. Baada ya hapo yule mwanamke akamwita Harmonize, Harmonize akaweza kuondoka na huyo mtoto. Picha inaonyesha kwamba hapo ndipo ilipoanza mahusiano ya Harmonize na huyo mwanamke ambaye ni mkali, watu wengi waliweza kusema Sara, huyo ni video vixen. Sasa mapenzi akawa motomoto. Sasa tunaona hapa director amefanya jambo kubwa sana kwamba katika uwanja wa basketball, yani mapenzi yamekuwa motomoto kati ya Harmonize na huyu video vixen. Sasa wako katika uwanja wa basketball wanaanza kucheza mpira. Harmonize aliweza kujifanya mjanja kwa kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kurusha mpira na kuingia katikati ya ile tundu ya basketball. Mwanamke kumbe alikuwa naye ni king pia katika michezo yapo, naye akalipiza kisasi kwa Harmonize, naye akarudisha mpira ule katika tobo, huku Harmonize akiwa ameduaa ameshangaa. Hayo ni mapenzi baina ya Harmonize na huyu video vixen.
Kwa jina hatukuweza kutajwa, lakini amecheza, ameplay part vizuri sana. Baadaye wanakaa katika pembea hapa wakipiga stori za hapa na pale, kimaanisha kwamba mapenzi yamekuwa motomoto na amezidi kufahamiana baina ya Harmonize na huyu video vixen. Sasa baadaye sasa mapenzi yamekuwa makubwa. Sasa Harmonize anamtoa out mtoto, anaonyeshwa katika majumba makubwa. Unajua siku zote unapoanzisha uhusiano baina ya wewe na mwanamke huwa mnatamani kutoka kwenda sehemu fulani, muenjoy, mwe pamoja, mudiscuss, mzidi kufahamiana vizuri. Sasa Harmonize akiwa akimpa ile mistari sasa yake kama you are the one waiting for someone like you never seen before, yani kwa mara ya kwanza wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakusubiria katika maisha yangu, sikukuwahi kukuona, wewe ni wa kwanza. Kwa hiyo alimpa mistari na mtoto akachachawa na akakubali kazi ya Harmonize. Ndio maana unakuta kwamba mtoto alijiachia kwa Harmonize na kusahau alipotoka. Sasa Harmonize ameplay part nzuri sana na video imekuwa location yake hazijawa location nyingi sana, ni fupi fupi location zake, lakini nyimbo imekaa poa sana kwa upande Harmonize. Shout out kwake. Harmonize amezidi kufanya poa katika kuchanganya Kiingereza na Kizungu. Tunaona kwamba nyimbo ya Bedroom ameimba Kizungu mwanzo mwisho, anasema katika nyimbo yake ambayo ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho ni nyimbo ya Bedroom. Lakini hata mimi namsifu Konde Gang pia watakusifu kwa sababu Harmonize umefanya vizuri, kwamba hata nyimbo hii Fall in Love umejitahidi sana kwamba mwanzo mwisho umetumia Kiingereza, japokuwa Kiswahili ulikuwa ukikichanganya kidogo kidogo, lakini mara nyingi umetumia Kiingereza. Shout out kwako, unazidi kufika mbali, mziki wa Tanzania unazidi kufika mbali. Sasa kuna baadhi ya parts hapa ikionyesha kwamba Harmonize anacheza draft hili na huyu mwanamke. Hili ni draft la kusimama, kwamba tumezoea madraft ya kucheza kwa mkono kwa chini, lakini haya madraft ya kusimama anacheza na huyu mwanamke. Hii location imekaa poa na watu wengi sana wanapenda kuitumia hii location ya draft. Unakumbuka nyimbo gani ambayo iliweza kutumiwa nyimbo kama hii, location kama hii? Ni nyimbo ya Sultan King. Nitakuonyesha nyimbo ya Sultan King, naye alitumia hivi hivi. Sasa watu wengi watasema kwamba ameiga. Hapana, location haina haja ya kuiga. Watu wengi huwezi kufanya kitu kipya katika dunia. Kitu chochote ambacho unafanya watu wameshafanya. Muhimu ni kuboresha. Mwenzako amefanya hivi, basi unabadilisha kidogo, wewe unafanya hivi. Lakini nitakuonyesha kwa mfano, ukiangalia nyimbo hii hapa ya Sultan King, hii ni nyimbo ambayo Sultan King na demu wake wako wanacheza draft. Pia ukiangalia nyimbo hii hapa ya Harmonize na huyu mwanamke wanacheza draft ambaye ni girlfriend wake. Tunaona kwamba kwa muhimu ni kubadilisha location na kufanya kitu tofauti na kiwe kikubwa. Lakini tunasema kwamba Harmonize shout out kwake kwa sababu video kali, location kali, nguo nzuri za kigangsta gangsta, kwa sababu Harmonize ameelekea macheni, madani, mapete, herini, amekaa kigangsta. Hata ukimwangalia huyu mwanamke ni mwanamke ambaye sio mwanamke wa lele mama, ni mwanamke ambaye kigangsta gangsta, na Harmonize amempata kwamba mwanamke amekuwa gangsta, amepatia sana mwanamke huyu. Kwa hiyo tumpongeze sana director ambaye amedirect hii ngoma. Ni ngoma ambayo imekaa vizuri sana kwa upande wa Harmonize. Sasa Harmonize katika nyimbo ambazo ameshazitolea video ni nyimbo ya Mama ameshaitolea video, na nyimbo hii hapa ameshaitolea nyimbo ambayo ni Fall in Love, na nyimbo ya Bedroom pia ameshaitolea video zote. Yani Bedroom ameshatoa audio na video, na hii hapa Fall in Love ameshatoka audio na video yake ndio hii hapa. Nyimbo ya Mama pia imeshatoka. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana. Kwa mfano mimi na isubiria nyimbo Inanimaliza alomshirikisha Mr Blue. Ni nyimbo ambayo naisubiria kwa hamu sana video yake, kwa sababu mle Mr Blue ameua, Harmonize ameua. Japokuwa wanasema kwamba Harmonize amekopi, no, Harmonize ameboresha kitu, kimekuwa kikubwa na kitu kimezidi kupendwa na watu. Shout out kwake kwa Harmonize. Kwa hiyo cha kufanya kwamba ni kuendelea kumsupport Harmonize, kwani ni msanii ambaye anakuja kwa nguvu na kasi, na kazi yake tunaziona. Harmonize anajitahidi sana katika kuendeleza kipaji chake na kuonyesha uwezo wake ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa shout out kwa Harmonize, shout out kwa Konde Gang, shout out kwa Kwa Makonde wote, kwa sababu mwenyewe ndo anakuambia alipotoka. Shout kwani Harmonize anazidi kufanya vitu vya maajabu na vikubwa sana. Ulikuwa na mimi Theone Official, nilikuletea habari, matukio na hii ni uchambuzi tu wa nyimbo ya Harmonize. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Usikose part 2.